Rais William Ruto ameendeleza ushawishi wake katika eneo la Mlima Kenya kwa kuahidi kujenga mabwawa 8 zaidi katika eneo la Mlima Kenya, hususan Meru, licha ya kuwa miradi mingi sawa na hiyo imekumbwa na sakata ya kashfa ya mabilioni ya pesa bila kukamilishwa. Rais Ruto ametangaza kuwa serikali itajenga mabwawa 8 ya thamani ya shilingi bilioni 30 katika kaunti ya Meru. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor anaeleza zaidi.
Karibu sana.
Wikendi hii Rais William Ruto ameendeleza ushawishi wake katika eneo la Mlima Kenya kutafuta na kuhifadhi uungwaji mkono. Akiwa katika kaunti ya Meru ambapo alizindua miradi kadhaa ya maendeleo, Rais aliwazawadi wenyeji wa Meru ahadi ya mabwawa 8 zaidi.
Hizo damu zote za hapa Meru ni karibu shilingi bilioni 30, na iko katika mipango yetu ya PPP, iko katika mipango yetu ya kuhakikisha kwamba kazi yetu ya miaka 5 ni kuleta maji ifike katika sehemu zenu, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunaondoa njaa katika taifa letu la Kenya.
Haya yanawadia wakati ambapo serikali inakumbwa na janga la ukosefu wa fedha, hali ambayo inazua maswali kuhusiana na ni wapi zitatoka pesa hizo. Hata hivyo, ahadi hii ni kinyume na msimamo wa awali wa Rais Ruto ambaye alitangaza kusimamishwa kwa miradi yote mipya hadi pale ile iliyokwama itakapokamilishwa. Mwezi uliopita, Rais Ruto alitangaza kurejelewa kwa mradi wa gharama ya shilingi bilioni 63 wa mabwawa ya Arror na Kimwarer ambao ulikumbwa na sakata ya ufisadi na kesi ingali mahakamani.
The facilities that had been provided for the construction of these dams will be renegotiated so that we can provide for the delivery of the dams and the implementation of the projects.
Miradi hiyo ilisitishwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta baada ya kashfa kuibuka. Lakini Ruto ambaye wakati huo alikuwa naibu wa rais alikanusha ripoti kuwa shilingi bilioni 21 zilizotengewa miradi hiyo ziliibwa.
Which is a flat lie. The money in question is about 7 billion.
Lakini sasa hata kabla ya kukamilika kwa miradi iliyokwama ikiwemo hiyo ya Arror na Kimwarer katika eneo la bonde la Kerio, Rais Ruto amejitwika mzigo huo mpya wa Meru. Kwa sasa macho yote yanaelekezewa Rais Ruto kuona iwapo raundi hii atatimiza ahadi zake za mabilioni ya pesa. Vincent Oduor, NTV.
Na mtazamaji.